Harmonize ameandika kwa mara ya kwanza kuhusiana na tetesi za yeye kukamatwa ZANZIBAR kipindi cha mwezi wa Ramadhani alivyokwenda kushuti video ya wimbo wake. Sasa ameandika haya kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story wakati ambapo anapromote wimbo wake mpya ambao unakwenda kutoka siku ya Ijumaa wiki hii, wimbo ukiitwa ZANZIBAR. Ni wimbo ambao ameuimba maalum kabisa kwa ajili ya mambo yanayohusu ZANZIBAR. Ameandika kwamba I am out of the box always. Hapa nadhani anamaanisha kwamba mara zote yeye anafikiria nje ya boksi. Tangu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanza, hata kabla ukimpata msanii aliyeimba wimbo unaoitwa ZANZIBAR, njoo nikupatie milioni 5 kama zawadi, awe ametokea bara au visiwani. Licha ya umaarufu wake wote duniani, ZANZIBAR jumlisha inapokea mamilioni ya watalii kutokea mataifa mbalimbali Afrika na duniani kote. Huu ndio unaenda kuwa wimbo wao ZANZIBAR. Huko ZANZIBAR kwenyewe sijui itakuwaje. Kila party, kila klabu ZANZIBAR, tutembeeni kifua mbele. Mwanenu nipo hapa. Thanks God for this real talent. Tourism Anthem ZANZIBAR Friday May 12. Nyimbo zinazoishi milele. Ameendelea kwenye sehemu ya pili ambapo ameandika kwamba I was arrested in the making of ZANZIBAR music video. It was Ramadan time, but I had no choice. Even myself I was fasting. Makelele na ibada haviendani kabisa. Ukichanganya na mihangaiko ya hapa na pale, jua linapiga, tulistahili kabisa kusimamishwa. Tushukuru Baraza la Sanaa la ZANZIBAR, tulikaa chini tukazungumza, tukamaliza vizuri kabisa, tukatozwa na faini. Nikajisemeaga tu naifanya hii kazi kwa ajili ya taifa langu. Najua kupitia wimbo huu ZANZIBAR haitonisahau milele. Hata nikisahaulika mimi, hii sauti na sound itabaki vichwani kwa Watanzania wote, na yeyote atakayekanyaga ZANZIBAR au hata ukiwaza ZANZIBAR, see you on Friday May 12. So hapa ameelezea kile ambacho kilisemekana mitandaoni kipindi kile cha Ramadhani kwamba amekamatwa kule ZANZIBAR wakati ambapo anashoot video yake. Taarifa hazikuwa rasmi sana kwa sababu ni watu walikuwa wanaandika. So kwa hiki ambacho amekiandika yeye mwenyewe hapa ni kuthibitisha kuwa ni kweli alikamatwa na ilikuwa ni kwa sababu ya kipindi cha Ramadhani, na yeye akawa anafanya kazi ya kushoot video, kitu ambacho kwa ZANZIBAR ilikuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo anasema kwamba walilipa mpaka faini ama walitozwa faini, lakini mwisho wa siku walizungumza na Baraza la Sanaa la ZANZIBAR wakaweza kumaliza kila kitu ikakaa sawa na video imefanyika. So ni kuelezea kuhusiana na kile ambacho amekifanya kwenye video ya wimbo huu mpya ambao anasema kwamba unatoka tarehe 12 ya mwezi wa 5, itakuwa ni siku ya Ijumaa. Sasa nataka usikilize kidogo kipande cha wimbo huu ambao unaitwa ZANZIBAR, umeimbwa na jamaa ambaye anaitwa Banye. Huyu anatokea hapa hapa Tanzania, ulitoka Januari 16 mwaka huu 2023.
Hakuna sehemu kama ZANZIBAR, ZANZIBAR, hakuna sehemu kama, hakuna sehemu kama ZANZIBAR, ZANZIBAR.
Kwenye maelezo yake Harmonize anasema kwamba hakuna msanii ambaye ameshawahi kuimba kuhusiana na ZANZIBAR, msanii ambaye anatokea bara ama ZANZIBAR kwenyewe. Sasa inawezekana pengine alipitwa na hii kwa sababu huyu jamaa ni Mtanzania na tayari huu wimbo ameutoa na miezi mitatu, lakini sio yeye tu. Unaweza kaingia pia YouTube kutafuta msanii anaitwa Mr Nana ambaye naye alishawahi kuimba wimbo unaoitwa ZANZIBAR. Nimekusanua hiyo, chukua fursa hiyo ukachukua milioni 5 kwa Konde Boy, kwa sababu tayari amekwisha ahidi mwenyewe kwamba ukimpelekea mtu ama wimbo ambao umeimbwa na Mtanzania kuhusiana na ZANZIBAR, basi kuna cash milioni 5 unaweza ukaondoka nayo, au sio? Lakini pia nikukumbushe kupitia Vodacom mtandao super kwamba huku ndiko ambako wajanja wote tulipo, kwa sababu tumehakikishiwa internet yenye kasi kubwa zaidi ambayo huwezi ukaipata kupitia mtandao mwingine wowote ule. Na ndio maana Vodacom tunasema kwamba kuna mtandao halafu kuna mtandao super wa Vodacom. Hivi unaijua tofauti yake? Ngoja nikusanue. Mtandao utakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao super wa Vodacom leo unapata GB za kutosha. Hakuna tozo ukitoa na kuweka pesa kwenye M-Pesa kwa kiwango cha chini ya shilingi 50,000. Na kama pengine ikitokea umenunua bando kupitia M-Pesa, basi utarudishiwa hadi asilimia 15 ya gharama za bando. Upo hapo. Na ndio maana tunasema kwamba Vodacom ni zaidi ya mtandao. So tafuta line ya Vodacom sasa kama bado hujaipata, ili uwe miongoni mwa mamilioni ya watu ambao wanaenjoy kupata ofa kibao kama hizi kupitia mtandao super wa Vodacom. Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.